Abdalla Mohamed, mlinzi wa Samia, ameuawa na Samia. Unajua ripoti zimevyoenda kuchoma na kina Abdul, ripoti za Chande alikuwepo wakati zinachomwa, akamwambia mshikaji mmoja kwamba jamani bwana, ripoti zimechomwa. Kumwambia huyo mshikaji, akatoa taarifa, ndio akapigwa risasi kauliwa huyo Abdalla. Hajajiua kwa bunduki, Samia ndio kamuua. Samia, kwamba kabla hajasambaza kwa watu wengine kuhusu hizi ripoti, ni bora tumpige risasi, yani kafa kwa kupigwa bunduki, ionekane kwamba kajiua. Hapana, Mohamed kauawa na Samia Suluhu Hassan. Umemuua wewe hapo kwa ajili ya ripoti za Chande. Amesema kabisa kwamba ripoti zimechomwa. Na wewe Msenge aliyekuambia kwamba ripoti zimechomwa kaenda kumchomea, wewe Msenge, wewe Msenge, nina wewe hata kama uko Zanzibar hapo. Kweli ripoti si zimechoma, na nilisema kabisa siku hizo zimekuchoma na Abdul pamoja na Mchengerwa. Wameamua kumpiga risasi kwa ameonekana kanani kajiua. Amejiua saa ngapi? Alikuwa na stress gani mpaka ajiue? Mimi mnaacha vitu vya kibwa Samia, mauaji mnayoendelea kufanya wewe na Kikwete yatawarudia kabisa, nawaambieni ukweli. Mwenyezi Mungu huyu hajalala, niwaambieni. Kama ninavyowaambia mtakimbia Tanganyika. I mean it. Kama la mama yenu kabisa, washenzi wakubwa kabisa. Ndio ripoti za Chande zimechomwa Zanzibar. Kupoteza ushahidi. Unapoteza ushahidi gani? Watu 10,800, 10,518 waliofariki, na ile ripoti nasema hivyo. Lo, hamna taibu kabisa. Sisi wa Samia anaitwa Abdalla Mohamed Zanzibar, ameuliwa kwa kupigwa risasi na hajajiua, kwa sababu alimpa mtu signal kwamba zile ripoti za zimetoka bara zimechomwa hapa Kizimkazi Zanzibar. Msaidizi wa Samia ambaye anaishi Zanzibar anaitwa Abdalla Mohamed, yule amepigwa risasi na familia yake mjue, ameuliwa na watu ambao Samia ametoa kwamba mumuue haraka sana, kwa sababu kama mnavyojua hizo ripoti zimeenda kuchomwa Zanzibar zisionekane popote maisha mpaka Mwenyezi Mungu anapokuja, yani zisionekane popote. Kwa hiyo Mohamed yule akamwambia mtu kwamba bwana, zile ripoti zimetoka bara zimechomwa, zimechomwa, nimeona kabisa zimechomwa. Kwa hiyo mtu aliyemwambia huyo ndo akatoa kitu kwa mtu, anaona kwamba kabla taarifa zijasambaa kwa watu wengi, huyu anahitaji kupigwa bunduki, ndiye akapigwa bunduki akauawa. Lakini Mohamed hajajiua, kauawa na Samia na kina Abduli hao ndo amemuua kabisa, watu wa Samia wamemuua. Yaani kisa tu ripoti za Chande amesema kwamba zimechomwa moto hapa Zanzibar. Na huyo kweli alikuwa ni msaidizi. Sasa fikiria msaidizi wake anamuua mwenyewe. Nyie ambao ni machawa je? Huyu ni shetani, nikwambia huyu ni mbwa takataka, hafai. Wewe Samia wewe. Watanganyika, tulieni mamenu, niko hapa.
Siku ile sijalala, mambo ya info na vitu vingine kama vile unavyoona satellite. Satellite zangu naona kama Sumaya anazikwepa kwepa fulani, ana tabia kuzikwepa kwepa. Anaziruka, anazikwepa, anaenda huku, lakini sometimes anabamazwa, anarudi, anageuka. Abduli unakwepa kwepa sana satellite zangu. Lakini satellite zangu huwaga zikwepe kwepe kama unavyodhania nyie. Mungu sisi satellite tumekaa huku tunamuomba nani? Mwenyezi Mungu, kwamba Mwenyezi Mungu atakuja wahukumu. Wewe Abduli, si unaogopa sana kifo? Abduli, kifo unakiogopa sana. Ukisikia kifo unaogopa mwenyewe. Na kati pua yako inaangalia wapi? Chini. Sasa kama unaogopa kifo wewe Abduli, watoto wa wengine je? Wewe ni mtu mzima, para hilo hapo. Shetani wewe. Para sira kuna para. Tabia kama hizo za kike kike za kiboya boya kwa vile unafanana na Sumaya. Sumaya akikwambia kaa pale, unakaa, inuka, unainuka, twende huku, tunaenda, chuchuma, unachuchuma. Lakini sababu kweli wewe. Naambiwa mkienda hospitali mchaji simu zenu kwa ajili ya watoto wenu.
Nyie kai na usingizi siku 4 sijalala, siku 4 mfululizo. I say.